Leo tutafanya darasa letu ambalo tumekuwa nalo, siri ya ushindi. Lakini sasa leo tutafanya sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza. Tulianza sehemu ya 4, ya 3, ya pili na leo ya kwanza. Jumatano tulikuwa sehemu ya pili, kwa kutokana na baraka za Mungu zilizokuwa kwenye hii ibada. Kuna mambo machache machache tuliyaacha ya Jumatano, lakini leo sitayapitia kabisa. Kwa hiyo natamani nijielekeze sehemu ya kwanza. Si mnakumbuka eh? Vizuri sana. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa fungua Mathayo mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Kwa hiyo ni mistari miwili tutaangalia. Tumefika ndugu zangu. Basi tusome kwa jina la Bwana. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Asante sana. Maandiko yetu leo hayo ikiwa ni sehemu ya kwanza ya siri ya ushindi. Lakini kwa wale ambao wengine ni siri ya Mungu. Amen. Utangulizi. Moja ya hadithi zenye mvuto mkubwa sana katika Biblia ni pamoja na hadithi ya ujio wa watu wenye hekima kutoka mashariki ya mbali waliokuja wakiongozwa na nyota. Sasa sijajua kama nimewaacha, maana nimeanza kunyooka tu. Nimewaacha, kwa hiyo inabidi niende polepole. Moja ya hadithi zenye mvuto mkubwa sana katika Biblia, mpaka hapo tayari, ni pamoja na hadithi ya ujio wa watu wenye hekima kutoka mashariki ya mbali.
Mpaka hapo tayari? Waliokuja kutoka mashariki ya mbali wakiongozwa na nyota mpaka Bethlehemu. Waliokuja kutoka mashariki ya mbali wakiongozwa na nyota mpaka Bethlehemu alikozaliwa Masihi. Mpaka Bethlehemu alikozaliwa Masihi kwa ajili ya kumwabudu. Kwa ajili ya kumwabudu. Kwa ajili ya kumwabudu. Hadithi hii Mathayo ameipa uzito mkubwa sana na maneno yao yenye mvuto mkubwa zaidi ni haya. Nitarudia. Hadithi hii Mathayo mwandishi ameipa uzito mkubwa sana na maneno yao yenye mvuto mkubwa sana ni haya: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tuseme wote, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa nguvu zaidi. Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki. Kwa nguvu, kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Utamu wa maneno yao na matendo yao unanifanya leo mimi na wewe tutilie mkazo na kutafakari pamoja nawe jambo kubwa ambalo Mungu analifanya kupitia wenye hekima hao maarufu kama mamajusi kwa Kiswahili cha zamani. Kwa hiyo narudia, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Utamu wa maneno yao na matendo yao unanifanya leo nitulie, mimi na wewe tutafakari jambo kubwa ambalo Mungu amelifanya kupitia wenye hekima hao maarufu Kama mamajusi kwa Kiswahili cha zamani. Tuseme wote mamajusi. Tena mamajusi wa mashariki. Hicho ni Kiswahili cha zamani. Kwa sasa wanaitwa wenye hekima ama wise men. Kwa hiyo leo tutachukua muda kujifunza kwa kina na mapana na marefu kuhusiana na swala hili. Swala gani hili? Lipi? Ufahamu kuhusu mamajusi. Hilo ndo nataka kwanza uandike. Hicho ndio kipengele cha kwanza kitakuwa upate ufahamu kuhusu mamajusi. Ufahamu kuhusu watu gani? Mamajusi. Watu wengi hawawafahamu vizuri sana hawa mamajusi. Kwa hiyo nimeona kabla hatujaenda mbali ni vizuri upate ufahamu wa kutosha kuhusu hawa wa kina. Tumeelewana? Asante sana. Kwa hiyo kipengele hiko cha kwanza kinaitwa nini? Ufahamu kuhusu mamajusi. Mojawapo ya tukio maarufu na la kusisimua sana wakati inapokaribia sikukuu ya Christmas ni pamoja na safari ya ujio wa mamajusi kutoka mashariki. Waga ikifika wakati wa Christmas, watu hawamuelezei tu Yesu aliyezaliwa, wao wanaelezea na ujio wa mamajusi wa mashariki ya mbali. Kweli sio kweli? Kweli. Kimsingi neno mamajusi kwa Kiingereza linasomeka neno maji. M A G I. Maji. Hebu sema maji. Neno hilo maji linatokana na neno la Kiyunani linalosomeka magos. Magos ni M A G O S. Magos. Kwa hiyo maji inatokana na neno la Kiyunani magos. Magos ni M A G O S. S ya bila I. Magos. Jamani, haleluya. Hebu sema magos. Tena neno magos ni sawa na neno magician. Magician. Kwa hiyo tunatoka kutoka magi kwenda magos kwenda magician. Nitakusomea spelling za magician. M A G I C I A N. M A G I C I A N. Magician. Hebu sema magician. Tena. Kwa umepata maneno mangapi? Matatu. La kwanza magi, linatokana na neno gani? Magos, ambalo ni sawa na neno gani? Magician. Hey, tunaenda hatua kwa hatua, tunaenda vizuri yeah. Ambao zamani au magician walijumuishwa katika kundi la watu wenye hekima. Zamani walijumuishwa kwenye kundi la watu wenye hekima. Sasa kwenye hilo kundi walikuwako wenye hekima, wachawi. Umeona maneno hayo? Walikuwepo kwenye hilo kundi wenye hekima, walikuwepo wachawi. Umeona? Walikuwepo na wanajimu, waliokuwa na sayansi, ya kutoa suluhu kunapotokea changamoto katika falme za Babeli. Walikuwa na sayansi ya kutoa suluhu kunapotokea changamoto katika falme za Babeli. Umeelewa? Hawa wenye hekima walikuwa wana sayansi fulani ya kutoa ufumbuzi kunapotokea changamoto kwenye ufalme wa Babeli. Walikuwa wanaitwa. Angalia kwa mfano Daniel sura ya 2. Ndio mnakumbuka tulikotoka, eh? Si ndio? Daniel sura ya 2, kwa sababu tunaangalia kitabu cha Daniel kinatupa mfano. Daniel sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Kuna mambo mengi ya msingi sana na ya kufurahisha utajifunza jioni ya leo. Amen. Maandiko yanasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga. Tusome mnifuate nyuma. Kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Umeona, hao walikuwa wanaitwa kunapotokea changamoto kwenye ufalme. Umekumbuka hiyo jambo eh? Ili waje kuleta ufumbuzi. Amen. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake.
Kwa wale ambao ni wageni, mtu akiota ndoto inayohitaji tafsiri, kuna sifa kubwa zifuatazo. Ya kwanza, awe anaikumbuka ndoto yote bila kusahau kipande. Kama unaikumbuka mwisho ama unaikumbuka ilivyoanza ukumbuki ilivyoisha, achana na hiyo ndoto, haina maana. Umenisikia? Ama unakumbuka katikati ya tukio, ukumbuki ilianzaje, ukumbuki iliishaje, achana nayo. Umenipata eh? Nimesemaje? Amnijibu. Amnijibu. Achana nayo. Na tena ukizingatia ndoto za siku hizi mnazoziota nyinyi, hata kwenye Biblia hazipo. Jamani, haleluya. Nyinyi mna ndoto yani mpaka mwenyewe kuielewa unakuwa una mawazo. Ndoto kama hiyo unakumbuka tu tukio moja kwenye ndoto. Hiyo ndoto haina maana. Ndoto yenye maana unaikumbuka yote bila kusahau kitu. Sifa ya pili, inakufadhaisha mpaka ujue maana yake. Mmenielewa sijui? Si tumesoma hapa? Niliota ndoto, nataka unipe tafsiri yako. Ndoto gani? Yaani ile ndoto sikumbuki, ila nakumbuka kulikuwa na kitambaa cha Yanga. Hiyo ndoto haina maana. Amen. Kwa hiyo tunaona hapa kumetokea tatizo kwa mfalme wa Babeli Nebukadreza. Anawaita watu wenye hekima waje kusaidia kuleta ufumbuzi wa tatizo. Ndio maana hata leo wako watu wanaweza kuwa na changamoto ama wana matatizo, wanatafuta ufumbuzi. Mungu hajawaacha watu wale wahangaike. Kuna wenye hekima Mungu amewaweka kwenye nyumba za ibada, watatoa majawabu ya machangamoto hayo. Amen. Mungu hataki kuwaacha watu wawe na changamoto na hawajui watapata wapi majawabu. Tangu zamani, si mnaona hapa? Kwani huyu mfalme wa Babeli alikuwa Mkristo? No. La kwa nini Mungu alimpa hekima ya namna hiyo? Kwamba endelea kutawala, ila utakapokuwa na changamoto zozote kutakuwa na wenye hekima. Sasa hili ndio kundi la wenye hekima wote. Sasa hili kundi lilikuwa limechanganywa, wenye hekima wanaomjua Mungu na wenye hekima wasiomjua Mungu, wanga, wachawi, wote wanaitwa wenye hekima. Umeelewa? Hawa ni wenye hekima, wako na imani kwa Mungu. Alafu hawa ni wenye hekima, wanga hawa, wanajimu hawa, wasoma nyota hawa, wako na imani yao kwa shetani. Umenipata eh? Hawakuweza kuwatofautisha. Kwa hiyo wote walikuwa wanaitwa magician. Umeona? Magos wote. Ila wao wenyewe Walikuwa wanaweza kujitofautisha, sisi ni wale wa yule Mungu aliye hai, au wanasema sisi ni wa yule shetani amechanganyikiwa. Jamani, haleluya. Daniel sura ya 5. Kwa wewe ambaye umefuatilia hii series, tulianzia katikati tukaenda mwisho tukarudi hivi, umeelewa tulikuwa tumetokea hapa sasa, si ndio? Daniel sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 9. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti. Yani umeona aina ya miungu. Wanadamu wana miungu. Hebu tuisome miungu hii kidogo. Hawa ni watu wanakula maisha, wana miungu yao. Jamani, haleluya. Haya, tusome. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Yaani wakati watu wanakula maisha, walikuwa wanakula maisha, wanalewa kwa kutumia vitu vilivyowekwa madhabahuni mwa Bwana wakfu. Nataka niwaambieni kitu. Si mnayaona haya mavitu ya kanisani haya? Haya, si mnayaona haya? Haya mavitu yote yana mwenyewe. Na ndio maana hamuonagi mavitu haya yakiletwa tunayatumia tu. Huwa tunafanya ibada za kuyaweka wakfu. Mmenisikia? Kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo yanakuwa haya mavitu hapa yote unayoyaona haya, yote haya ni mali ya Mungu. Na sasa kibarua wa kuangalia haya mavitu ndo mie, lakini sio yangu. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo lazima ujifunze kuyatumia kwa heshima inavyofaa. Ndio maana hivi viti hivi sisi hatupelekagi msibani. Hivi tumeweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya ibada, sio msiba. Tukiyatoa humu tukapeleka msibani, wakati hatukuyaweka wakfu kwa ajili ya msiba, kule msibani na wale waliotoa wakianza kupata matatizo, tutakuwa tumesababisha sisi. Ndio maana hapa kanisani ukitokea msiba hatutoi viti humu, tunakodisha ili vikakaliwe na mtu yoyote msibani. Maana msibani wanakuja wachawi. Bwana, kuna wanaokuja wanakalia vichwa. Umeona, hawakalii makalio msibani.
Sasa huyo mtu hawezi kukalia kiti cha kanisani hapa. Kwa hiyo anabidi akalie hivyo viti vinavyokodishwa vya msibani, kwa sababu akikalia hiki atapata matatizo. Mmenielewa sijui? Ndio maana msiba ukitokea labda wa muumini wetu, sisi tunakodi viti na tunalipia siku zote msiba utakao kuwepo, ila hiki cha humu ndani hakitoki. Ni kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ibada takatifu ya Mungu wetu na watu waliookolewa. Full stop. Mmenipata eh? Nasema sisi tulikuwa tunasali zamani walikuwa wanatoa. Uwezi ukafanya jambo zaidi ya vile unavyojua. Ili ufanye zaidi lazima ujue zaidi. Umeelewa? Tumeelewana hadi hapo eh? Unaona hawa vitu vya kwenye nyumba ya Mungu wanalewea, wanacheza. Ghafla kikatokea kitanga cha mkono kama hivi. Yule aliyeamrisha vitu vilivyowekwa wakfu vitumike na watu mchanganyiko ndiye alitokewa na hicho kiganja, akakiona, kikaandika kwa wino wa chokaa. Jamani, haleluya. Kiliandikaje? Tutasoma, si ndio? Mstari wa ngapi huo? Maana tuliishia pale kiganja ama uganja kilichoandika, si ndio? Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mnaona shughuli hiyo? Ameona tu nini? Kidude kama hiki kikaandika pale. Mfalme akasema, nimeona kiganja kile, alafu mtu yeyote sijamwona, nimeona kiganja. Kwani kiganja kina operate kikiungwa na mtu, ila hiki kilioperate kinaning'inia, hakijaungwa na mtu. Kikampigia mfalme mchorongo, mfalme uso wake ukakunjamana. Akafanyaje mfalme, ndugu zangu? Kutoka kwenye sherehe mfalme akafanyaje? Tusome kwa sauti. Mfalme akafanyaje? Akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe watu gani? Wachawi. Umeona? Watu gani wengine? Na watu gani wengine? Wanajimu. Wanajimu ni wale anayekwambia lete mkono nisome. Mnawajuaga wale? Lete mkono nisome, alafu nikwambie. Na ninaweza nikakwambia wewe nyota yako ni ya nini? Anaangalia anasema, wewe nyota yako ni ya ng'ombe. Na wiki hii mtu mwenye nyota ya ng'ombe atakui kuzurula kwenda mjini, atapata matatizo. Hamje kuwaona hawa? Hawaje kusoma mikono yenu eh? Wanajimu. Kwa hiyo mfalme akafanyaje jamani? Akawaita. Mfalme akanena, Akawaambia wenye hekima wa Babeli. Umeona maneno hayo? Wanaitwa watu gani hao tena? Wenye hekima. Wakati huku wametajwa kundi zima, watu gani? Wachawi, Wakaldayo, wanajimu, lakini wanachukua jina la jumla, ni watu gani? Wenye hekima. Akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika nini? Falme. Basi wakaingia wenye hekima kidogo wote wa mfalme. Wenye hekima wote wa nani? Hiyo sentensi inakuonyesha ili kundi zima la wenye hekima lilikuwa linafanya kazi kwa mfalme. Kukitokea nini? Nimewaambia mwanzo, changamoto. Changamoto ni yale mambo ambayo hayaeleweki. Jamaa aliona kiganja. Mimi niliona kiganja alipopotea Frank. Niliwaambia kilikuja kiganja kikasema, mchungaji, kuhusu Frank. Isaya ngapi niliwapa? Ngapi? Ndio iliandika pale kuhusu Frank, ikaandikwa Isaya sura na mstari wa 8. Nikaja hapa nikawaambia nyinyi. Niliwaambia sijawaambia? Niliwaambia nimeona kiganja kimeniandikia hivi, Frank ataonekana. Ameonekana hajaonekana? Kiganja sio kizuri kikionekana kwenye ishu. Mfalme. Basi wakaingia wenye hekima wote na mfalme wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Maandiko hayakufutika. Ndipo mfalme, huyu ni mfalme Belshaza, akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona nini? Fadhaa. Kwa nini nimesoma haya maandiko mawili? Nataka nikwambie jambo. Kwa hiyo ilikuwa kawaida ya wafalme wa zamani walipopata changamoto za aina mbalimbali katika falme zao kuwaita wenye hekima, wise men. Ili jina wanatumia waganga wa Kinigeria hadi leo. Ukiangalia movie za Kinigeria, mganga anaitwa wise man. Anakuwa kajichora hapa dude fulani na kavaa dude jekundu. Wana mbwembwe waganga. Sitaki kuwauliza hapa mliwahi kwenda kwa waganga, mtajifanya hamjawahi. Kwa hiyo bora tuachane na hiyo swali. Kwa hiyo hakikuwa kitu kigeni. Kwa nini waliitwa? Waliitwa waweze kutatua changamoto Mbalimbali walizokuwa wanakutana nazo wafalme. Na hawa ndio waliitwa magi au mamajusi au wenye hekima kwa kusudi la kutatua changamoto zao. Umeelewa? Tukio linalofanana na hayo hapo juu lilitokea mapema zaidi ya miaka 1000 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Tukio kama hilo la watu kama hao lilitokea mapema zaidi kabla ya Yesu kuzaliwa. Mnanielewa eh? Nataka nilionyeshe hilo tukio. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri na kuwapiga wafalme wa Amori, mfalme Moabu aliogopa sana, na hivyo alimuita mchawi aliyeitwa Balaamu ili aje kuwaroga au kuwalaani Israeli wasiweze kumzuru. Umeelewa? Aliwaita wanga, na safari hii mwanga hapa anaitwa nani? Balaamu, aje kuwaloga Israeli au kuwalaani Waisraeli. Lakini anawalaani kwa namna gani? Anawalaani kichawi. Ngoja tusome Biblia kidogo. Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na nikimaliza hapo kuna kitu nitafanya. Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi wa 6, maandiko yanasema. Mmefika Hesabu ndugu zangu? Ndiyo. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambalale za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu ya Yeriko. Na Balak mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Hebu tuseme akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Asante sana. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Baraki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Petori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi. Manake anazuia ongezeko. Mmenisikia? Anazuia nini? Okay. Tena wanakaa Wanataka tena, wanataka kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Umeona maneno haya? Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Sasa mnajua kwa nini vitu vya watu wengi saa nyingine na wenyewe hata wajui kwa nini huwa havileti matokeo yale ambayo wanategemea watayapata. Labda una eneo lako la biashara, unategemea eneo hilo, wanakuja usiku wachawi kulaani lile eneo lako. Kuna uchawi wa kulaani. Hapa hakutauzwa kitu, hapa hakutasogea kitu, hapa hakutaonekana kitu. Alafu mtu anaondoka. Kama yule mtu aliwaona wale wachawi wanaoga kwenye eneo la Epimaliki usiku wa manane. Epimaliki akachanganyikiwa, baba, mtu kawaona watu wanaoga. Nikamwambia hao na wenyewe ni wateja wako. Yako matamshi ya kichawi yanayotamkwa kumkwamisha mtu. Ugomvi kati ya huyu Balaamu na wana wa Israeli, yule Moabu alienda kumwambia hawa wanaongezeka. Kwa hiyo namna ya kuwaharibia, walaani. Kulaani ni kusema maneno yanayowezesha uharibifu. Umeelewa? Hiyo hadi leo mtu tu anakuona msichana msichana anasema anajivunia uzuri huo, hata kaa olewe. Yapo hayapo? Mnayajua mjui? Anajifanya mzuri sana, hatapata kazi. Hiyo ni laana. Anaongea maneno kwa mamlaka ya kichawi. Anajifanya mzuri sana yule, vizuri sana. Sasa hata kuja kuzaa. Hii nyumba hii wanajifanya wajuaji sana, wanasemaga wachawi wa Kitanzania. Hii nyumba wanajifanya wajuaji sana. Okay, hii nyumba hakutakuja kusikika kilio cha mtoto kwenye nyumba hiyo. Na wale hata kama hawana matatizo yoyote hawazai. Kwanza hivi vitu naviongea mnavijua mvijui? Kuna uchawi unafanyika wa kutamkiwa maneno mabaya. Pepo wanaosimamia hayo maneno mabaya wanahakikisha yanatokea maishani mwako. Mmeona hapa? Ameitwa mchawi, uje unilanie, uje unizofishie, alafu mimi nitajaribu kupigana nao, sitaki waenee. Hii ni michezo inafanyika sana kwa wanaofanya biashara. Wanaofanya biashara maeneo yao mengi yanachezewa na michezo hii ya maneno. Unakuwa tu hapo kwenye biashara yako, hakuna hata kitu kinatokea, na wanakupita tu, wanakuangalia, tushammaliza huyo, huyo tushammaliza.
Leo niko hapo. Leo niko wapi? Hapo. Wapi hapo? Mtu yoyote aliyetumia maneno ya kichawi kuathiri maisha yako, kudhoofisha maisha yako, ama kufunga kitu kwenye maisha yako, leo kinaondoka. Nasema leo kinaondoka. Hebu sema kwa jina la Yesu. Maneno yoyote ya kichawi yaliyotamkwa kwa ajili ya maisha yangu ama familia yangu ama biashara yangu ama mwonekano wangu, acha leo yapigwe fire. Sema fire, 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 fire. Sema maneno yaliyotamkwa ili kunidhoofisha yametamkwa na wachawi. Hayo maneno nayafuta, nayafuta kwa damu ya Yesu. Sema futika we, futika we, futika we. Sema maneno yaliyotamkwa ili kunikwamisha maisha yangu leo kwa jina la Yesu yanafutika, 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 yanafutika. Hakwami mtu hapa. Hayo maneno hayo hayawezi kuwa kweli kwenye maisha yangu, wala hayatatimia. Sema fire, sema fire, sema fire. Maneno ya kichawi. Anakuja mtu anatamka, tutaona kama mtakuwa na amani, tutaona kama mtakaa kwenye hiyo ndoa. Maneno tu. Kama uchukui hatua, pepo wanafata. Ghafla unaanza kuona vitu vyako haviendi sawa. Kumbe kuna mwanga mmoja alitamka maneno, tutaona kama utafika mahali, tutaona huo upendo kama utadumu. Huyu mwanga huyu, huyu mwanga huyu aliyekutamkia maneno anakuzuia usienee, anazuia usiwe na wateja, anazuia usizae watoto, anazuia usionekane ukaolewa, anazuia biashara yako isiongezeke, anazuia kwa maneno tu, ila ya kichawi. Huyu Balaamu alifeli. Huyu mwanga huyu alifeli. Mwanga yoyote anayekufuatilia anafeli. Na kutangazia, mwanga yoyote popote alipo anayekufuatilia anafeli. Yeye mwenyewe atajua anafeli, na wewe utajua amefeli. Sema matamko ya kichawi yanayotamkwa kinyume na maisha yangu hayawezi kunipata, hayawezi kufanikiwa. Wale walionifunga kwa matamko yao, ama wameniharibia hali yangu kwa matamko yao, leo kwa jina la Yesu, hayo matamko yao na wao wenyewe wapotelee mbali, waache maisha yangu, Waache baraka zangu, waache ushindi wangu, waache afya yangu, waache familia yangu, waache watoto wangu. Sema wewe acha wewe, wewe acha wewe, wewe acha wewe, wewe acha wewe, wewe acha wewe. Kufeli kwingi kwenye maisha ya watu saa ingine kunatokana na matamshi ya watu wabaya. Anasema, nakuona unaenda kazini, naiona familia mnafatana, mmependeza. Unafikiri wanamaanisha hicho? Baada ya hapo hata kitu hamuelewi kinachowagombanisha, hamuelewani tu, vurugu tu. Wameshafanya tukio kuona hamtafuatana tena. Naona biashara imechangamka, kumbe hapa pazuri. Akiondoka uuzi tena. Mimi sikujua kama una duka kubwa kama hivi. Maskini. Alafu na wewe unakuwaga na bahati, hapa ulipapataje hapa? Hey. Yaani nakutamani. Kwani frame hapo unalipa bei gani hapa? Uko mimi nalipa 20. Na bei yenyewe rahisi. Hey. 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 Wateja gani unapataga hapa? Unajiachia hapa, wanakujaga madiwani hapa, wanakujaga waheshimiwa. Hey. Hey. Jamani, wenzetu mna bahati. Haya, alinunua hapa kitu linaulizia, kwani hiyo ndio shilingi ngapi hiyo? Likitoka linakuangalia, haulioni, linasema kuanzia leo hilo duka limefungwa, alafu linaenda. Wewe unasikia mama mwenye nyumba mwenye frame ameamua tu anakuja kukwambia, mimi mwenyewe naona hapa kodi yako ikiisha uhame. Mama, kwani tumegombana? Hatujagombana, mimi mwenyewe nafikiria kuanzisha biashara yangu. Basi mama univumilie. Hamna cha kuvumiliana. Yaani nimesema tu kodi yako ikiisha tusisumbuane, unipishe. Kumbe yale maneno yale yameenda mpaka kwa mwenye nyumba. Nyinyi hamjawahi kuona dunia hii, nyinyi wageni. Ndio umekwama tena. Kwa jina la Yesu Kristo, kama Balaamu alipofeli, nataka nikuhakikishieni, uwe umelala usiku, mtu kaja kwenye mlango wa nyumba yako ama geti lako, ama amepita kwenye eneo lako, amefanya mambo ya kichawi na kutamka maneno ya kichawi, hayo mimi nayaondoa, hayo mimi nayaondoa, hayo mimi nayaondoa. Piga kelele, yaondoke kwangu kwa jina la Yesu, yaondoke, yaondoke. Mmenipata ndugu zangu? Ndio maana Balaamu, hata hivyo, katika namna ya kushangaza nabii huyu, badala ya kuwalaani Israeli, yeye aliwabariki sawa na jinsi Mungu alivyoamuru. Hadi yeye mwenyewe akawa anashangaa. Ujumbe wa Mungu kwa Balaki kupitia Balaamu ulikuwa na maonyo makubwa sana.
Ujumbe wa Mungu kwa Balaki kupitia Balaamu ulikuwa na maonyo makubwa sana. Badala ya kulani, aliamuliwa kuibariki Israeli na kutoa unabii kuwa atakuja mfalme. Sikia maneno. Yaani Balaamu alipokuwa badala ya kulaani, Mungu akaingilia kati. Uelewe kwamba, na niliwahi kufundisha kitu muhimu, ukiona jambo Mungu anaingilia kati, manake hilo jambo bila Mungu kuingilia kati, watu wa Mungu wengi wanaharibiwa. Umenipata? Sasa huyu Balaamu analani. Balaamu na watu wengine nakuonyesha wanakuwaga kabla hajasema kitu, kuna kitu anatafuna, kuna kitu anakula, alafu ndio anasema. Akimaliza kamkwamisha mtu. Ndio maana Mungu aliingia hapo katikati. Alipoanza kulani anashangaa, badala ya kusema na walaani Israeli, anasema na wabariki Israeli. Anazuia yanatoka maneno na wabariki kwa jina la Bwana. Aliyemleta na kumlipa anashangaa, kashikwa na nini huyu? Lakini hakuishia tu kubariki, alitoa mpaka unabii wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Umeona hatari hiyo? Njoo nikuonyeshe maandiko kabla sijakolea na mimi mwenyewe. Kama nilivyosema, aliamua kubariki Israeli na kutoa unabii kuwa atakuja mfalme mwenye nguvu sana, na mfalme huyo atawahukumu maadui wa Israeli. Mfalme huyo mkuu anasema mfalme huyo mkuu ilionekana nyota yake, alisema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Israeli. Mnasomaga hayo maandiko? Hebu njoo tuyasome leo. Hesabu 24. Kwa sababu mimi nataka, sijui kama nitaendelea sana na hili darasa, maana naona muda nao unanipa mkono. Tumefika? Nataka nisome Hesabu 24 mstari wa 15 hadi 19. Akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake, aliye juu, yeye aonaye maono ya mwezi akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wote wa ghasia. Wana wote wa nini? Wa ghasia. Na Edomu itakuwa miliki, Seiri pia itakuwa miliki. Waliokuwa adui zake Israeli watakapotenda kwa ushujaa, mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki mjini. Unabii huu kimsingi ulikuwa unamhusu Daudi katika mawazo finyu. Katika mawazo finyu, unabii huu Ulikuwa unamhusu nani? Daudi. Lakini nataka nikwambie, katika mawazo mapana unabii huu ulikuwa unamhusu Yesu Kristo. Narrow sense, Daudi. Broad sense, Jesus. Amen. Umenipata? Na huenda unabii huu ulihifadhiwa na wanajimu. Umeelewa hicho kitu? Au Wakaldayo. Ama uliwahi kusomwa katika vitabu vya kale huu unabii, ama waliusoma katika kitabu cha Daniel na kuwa na ufahamu wa muda kamili wa kuja kwa mfalme huyu mkuu sana wa Wayahudi. Unajua katika Daniel sura ile ya 9 mstari wa 24 hadi 25. Nataka niende haraka haraka kidogo. Wewe kopi hilo andiko, mimi nitakusomea. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuisikiliza na kuisikiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Maandiko hayo. Na au mara katika sayansi zao ya unajimu walipoiona nyota, ambao kwa kusema ukweli walikuwa na uelewa wa moja kwa moja kuwa kiongozi huyo ni mfalme mkuu wa ulimwengu mzima, naye anapaswa kuabudiwa. Amen. Kuna mambo nataka nikwambie. Kuna mambo nataka nikwambie. Tumesoma kwenye Hesabu, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuvunja vunja wana wote wa ghasia. Hebu sema, napiga piga pembe zote zinazojiinua na pembe zote za ghasia na wana wote wa ghasia. Wana wa ghasia ni watu wanaoleta usumbufu kwenye maisha ya watu. Wanaitwa wana wa nini? Wa ghasia. Tunataka tuwaangushe. Jamani, haleluya. Tunataka tuwafanyeje? Tuwaangushe. Katika kundi la wenye hekima kulikuwa na wanajimu ambao nao walikuwa wakifanya kazi katika jumba la kifalme. Kazi yao kubwa wanajimu wao ilikuwa ama waliamini katika mwendo wa nyota, na walikuwa na uwezo wa kutambua kila jambo muhimu linalotokea duniani kupitia nyota. Umesikia? Au wanajimu hao. Umekumbuka nilikwambia mwanzo?
Waliweza kutambua mambo kupitia nyota. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yao kutoa taarifa kwa mfalme endapo kuna nyota ama jambo lolote muhimu limetokea duniani. Walitoa taarifa kwa mfalme kupitia nyota. Mfalme, leo kuna nyota tumeona, ina maana 1, 2, 3, 4. Wangapi hapa watu waliwahi kusoma nyota yako? Mkono? Mkono juu. Uliutoa mkono wako akakusomea nyota. Wangapi? Wawili. Alikwambiaje? Yale aliyokuambia, alikwambia nini? Wapeni maiki tusikie. Kumbe kuna mtu humu ana nyota ya samaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyoniambia
Ulipeleka nini na nini? Tuanzie hapo kwa huyo msoma, huyo mnajimu huyo.
cha kwanza nilipeleka 1000, aliniambia nije na 1000 na chupa ya mafuta na nywele. Akaniambia hiyo 1000 unaidumbukiza kwenye mafuta, kwenye chupa ya mafuta ile unaidumbukiza na nywele unaidumbukiza mule. Alafu unafunga. Alafu kisha ndo akachukua mkono wangu akaniambia, wewe una nyota ya samaki, alafu unatakiwa uende kwenu ukafanye matambiko. Hayo matambiko yatakupa wewe pesa. Sasa mimi nikasema kwa nini iko hivyo? Akaniambia ndio inavyokuwa, kwa maana wewe una nyota ya samaki, wewe unatakiwa uende nyumbani kwenu kwa sababu kuna midhimu inakuhitaji wewe kwa ajili ya matambiko.
Wenye nyota ya samaki wanakuwa wanaitwa na mizimu.
Kwa kweli siku, yani nilikuwa sina imani hiyo, lakini sasa nitafanyeje? Nikachukua yale mafuta yale akaniambia hayo ndio utakuwa unajipaka. Wakati hela iko mule mule na nywele iko mule mule.
Yeye alifanyia nini hela na nywele na mafuta?
Alikuwa na karatasi yeye ina maandishi mekundu. Maandishi mekundu. Akayasoma yale maandishi, kisha ndo mimi nikaingiza hela nywele na nywele ile.
Akafanyaje? Akayafanyaje? Akayasoma yale maandishi. Kwa hiyo akatamka maneno. Umeelewa hiyo sentence? Alafu akamwambia fanya nini? Ikawaje?
Baada ya hapo kwa kweli mambo yangu yalikuwa mabaya. Kiukweli.
Pamoja na kwamba alikuwa manager wa baa.
Yani niliona tu hali hafla ikabadilika. Kuna mwenzangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi. Kwa hiyo ikawa visa vingi kazini. Yaani mpaka bosi, mimi mwenyewe bosi, yani mimi mwenyewe sio nilifukuzwa kazi. Mimi mwenyewe bosi nilimtamkia tu, bwana mimi sitaki kazi. Kwa hiyo mimi nikatoroka Zanzibar nikarudi huku.
Da.
Baada ya hapo bosi akaja akanirudia tena huku. Yaani akanirudisha tena kule Zanzibar. Nikakaa tena kama
Moja.
wiki moja tena nikamwambia mimi bosi narudi. Nikatoroka. Sio kwamba nilimwaga, nilimwambia bwana mimi naona kazi kama siwezi. Akaniambia wewe endelea kufanya tu. Baadaye mimi nikatoroka mimi mwenyewe. Nilipofika Dar es Salaam ndo nikamtumia message, bwana mimi ngoja kwanza nipumzike. Kwa hiyo nilivyotoka huko kwa mambo yangu akawa ni mabaya sana. Yaani nikawa sina mwelekeo, nikawa nipo huku na huko. Lakini mimi nikaa sasa nakumbuka kile kitendo nilichokifanya kule, sio kwamba mimi nilifanya, bali nilishawishiwa na mtu. Ndio ilivyokuwa.
Baada ya kushawishiwa si ndio ulipeleka nywele zako ukatia na 1000? Ama asante kwa ushuhuda mzuri. Twende pale nyuma. Sio vibaya mkisikiliza vitu hivi kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipoenda kwa mganga, maana nilienda mimi, mama yangu na rafiki yangu.
Ndio.
Alipoangalia nyota yangu mganga, hakuniambia mimi na nyota gani, ila tu aliniambia kwamba nyota yako Ukitaka kufanya biashara, pendelea kufanya biashara za kusafiri, yaani kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sio ya kukaa mahali pamoja.
Alinishauri ndio.
Asante. Umeona maneno hayo? Sasa mimi nataka kusema vitu vifuatavyo, nisikilize tu. Nataka kuhitimisha, alafu tuombe. Nataka nirudie hii paragrafu yote, wewe unisikilize tu. Ukitaka kuandika wewe uniache mimi ninyoke. Nitarudia. Katika kundi la wenye hekima kulikuwa na wanajimu ambao nao walikuwa wakifanya kazi katika jumba la kifalme. Kazi yao kubwa ni kuwa waliamini katika mwenendo wa nyota na walikuwa na uwezo wa kutambua kila jambo muhimu linalotokea duniani kupitia nyota. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yao kutoa taarifa kwa mfalme endapo kuna jambo lolote muhimu limetokea duniani. Waliamini kuwa mwenendo wa nyota unaashiria tukio fulani duniani. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yao kuzisoma na kuzichunguza angani. Kufanya nini? Kufanya nini? Wakati wa usiku, ili kutambua jambo muhimu linalotokea duniani, na wakisha kugundua walimpa taarifa mfalme kuhusu mambo waliyoyabaini katika tukio hili. Wenye hekima hawa waliongozwa na nyota hii ambayo ilikuwa ikimwakilisha Masihi. Ni kwa ajili ya hayo sasa, narudia, ni kwa ajili ya hayo sasa. Unaweza kuona Mathayo alichukua tukio la ujio wa mamajusi kama mojawapo ya tukio la kimiujiza linalo muonyesha Yesu kuwa ni mfalme wa Wayahudi na ni mfalme wa ulimwengu, na kuwa amekuja kwa ajili ya watu wake. Mamajusi walikuwa na utambuzi kupitia nyota walioiona kuwa ilikuwa inaashiria kitu kikubwa kilichojitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba amezaliwa mfalme. Walijua kupitia nini? Nyota. Na kiongozi mkubwa sana kazaliwa. Sawa na unabii wa Kiyunani. Baada ya nyota hiyo iliwaongoza mpaka wapi? Mpaka wapi? Bethlehem, mahali ambapo kweli walimkuta mtoto huyo ambaye ni nani? Yesu. Watu wanaweza kuyafuata maisha yako kwa nguvu zote, kwa sababu wanao utambuzi wa kuyaona maisha yako ya baadaye yatakuwaje. Wakakuletea tatizo baada ya tatizo, usumbufu baada ya usumbufu, Mpaka wewe unajiuliza, kwani kuna shida gani? Napenda ile sentence ya Mama Jusi, mmefikaje hapa? Tuliiona nyota yake, tukaitambua, tukaifuata, ikatuleta kwake. Wako watu wanaona vitu ambavyo Mungu ameweka kwako, wanainua vita kali, sio kwa sababu umewakosea, ni kwa sababu wanasikia vibaya kuona hizo baraka zikitokea kwenye maisha yako, maisha yako yatabadilika. Na hiyo vita wanaoinua ni mbaya, wanaweza kuua mtu.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.